Manake naona elekea saa 8.
Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Mungu amewaneemesha kufikia muda huu ambao tupo, na ni vizuri tufungue kwa maombi. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Twasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetujalia Bwana, tupate kupaza sauti katika mtaa huu. Mungu, fungua moyo wa kila mmoja akapata kusikia neno lako na kugeuka kutoka njia zake mbaya na kuweka imani kwa damu ambayo ni ya Yesu Kristo. Ee Mungu, rehemu nafsi zetu, na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amina.
Tutaangalia kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8.
Yakobo 4 mstari wake wa 8.
Yakobo 4 mstari wa 8.
Mkaribieni Mungu,
Mkaribieni Mungu,
mkaribieni Mungu,
mkaribieni Mungu,
naye atawakaribia nyinyi.
naye Mungu atawakaribia ninyi.
Nyinyi. Itakaseni mikono yenu,
Itakaseni mikono yenu
wenye dhambi,
ninyi wenye dhambi,
nyinyi wenye dhambi,
ninyi wenye dhambi,
na kuisafisha mioyo yenu,
na kuisafisha mioyo yenu,
nyinyi wenye nia mbili.
ninyi wenye nia mbili. Hivyo ndio Yesu anasema, hivyo ndio Mungu anakuambia na ananiambia. Mungu anasema tumkaribie. Mungu anakuambia umkaribie ili na yeye akukaribie. Hilo ni sharti, hilo ni sharti. Mungu anasema ukitaka akukaribie, ni wewe kwanza, ni wewe kwanza umkaribie yeye. Utamkaribia kwa kuacha njia zako mbaya, kwa kuacha mawazo yako mabaya, kwa kutakasa mikono yako michafu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Asili ya Mungu ni utakatifu, na hawezi akakaribiana na kitu kichafu. Kwa hivyo mwanadamu yeyote ambaye anataka kukaribia Mungu, cha kwanza ni kujitakasa na kuacha uovu, ni kujitakasa na kuacha dhambi. Mungu aweza kukaribie, aweza kukukaribia wakati wa katika zinaa, mahali hapana ndoa. Mungu aweza kukukaribia wakati unafanya uasherati, wakati unafanya uzinzi. Mungu aweza kukukaribia. Mungu ni mtakatifu. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu hana ushirika na wazinzi. Unatarajia Mungu akukaribie wakati hauna mpango wa kumkaribia? Haiwezekani. Ni wewe uwe na mpango wa kuacha dhambi na kukuja kwa Mungu. Mungu anapenda wenye dhambi, wenye wako tayari kutubu dhambi na kuziacha, sio wenye dhambi wenye wamejaa makanisani kila Jumapili, kila Jumamosi, na wako katika zinaa, wako katika ulevi, wako katika makasiriko. Mungu hana uhusiano na watu kama hao. Wale ambao wanakusudi na kutubu dhambi na kugeuka, hao ndio Mungu anawakaribia. Takasa moyo wako, takasa moyo wako, toka kwenye nia mbili. Usitake ulimwengu na utake Mungu, haiwezekani. Usitake ulimwengu na umtake Yesu Kristo, haiwezekani. Yesu alisema kwa kinywa chake, hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Hata mwanamke haolewi na wanaume wawili. Hata mwanamke haolewi na wanaume wawili unless unafanya uzinzi. Hautatumikia Mungu na utumikie dhambi, haiwezekani. Ni uache dhambi ukuje kwa Kristo. Kuna watu wanaamini wamebatizwa, wako kanisani, wako katika zinaa na wanasema wameokoka. Haujawahi kuokoka.
Kama zinaa ndio mtindo wako, haujawahi kuokoka. Mungu anataka uangalie njia zako. Mungu anataka ujitakase na umkaribie ili yeye achukue hatua ya kukukaribia.
Kweli Baba.
Itakufaidi nini? Itakufaidi nini wakati utapata hii mbea yote, iwe ni mali yako na nafsi yako yote itumbukie jehanamu milele na milele? Itakufaidi nini? Utafaidika na nini? Ulikuja duniani uchi na mbinguni utarudi uchi. Mungu anataka usafi wa moyo. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka utubu na ugeuke.
Amina, mtumishi wa Bwana.
Usijifariji na kwenda kanisa. Kwenda kanisa sio utakatifu. Kanisani kumejaa mashoga, kumejaa wazinzi, kumejaa walevi, kumejaa wauaji. Mungu anataka uwe na uhusiano na wewe, sio uhusiano na kanisa. Mungu anataka uwe na ushirika na wewe, sio ushirika na kanisa. Mungu anataka uchukue hatua. Mungu anataka uchukue hatua, kwa kuwa mbinguni kuna kitabu. Mungu anataka uchukue hatua, kwa kuwa mbinguni kuna kitabu, kitabu ambacho kinaitwa cha uzima, na watenda dhambi wote hawatapatikana ndani ya kile kitabu cha uzima cha Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo, tutaangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20, Ufunuo 20 mstari wake wa 15.
Iwepo mtu jina lake
Iwapo mtu jina lake
halikuonekana
alikuonekana
katika kile kitabu cha uzima,
katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Iwepo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Iwapo mtu jina lake alikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa, alitupwa ndani ya lile ziwa La moto. Hivyo ndio Yesu anakuambia, hivyo ndio Yesu anakuambia, wakati unaenda kanisani, wakati wewe ni mshirika wa kanisa, Yesu anakuambia, Yesu anakuonya, kama unaenda kanisani na jina lako haujaliandikisha katika kitabu cha uzima, miaka yote ambayo umekuwa kanisani itapotea bure na nafsi yako itatumbukia katika ziwa la moto milele na milele. Kuwa na shabaha, kuwa na shabaha. Ni nini kinakupeleka kanisa? Kuwa na shabaha, mpendwa. Mungu hana ushirika na dhambi. Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Tunaenda kuona watu ambao majina yao hayatawahi patikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wasipotubu na kuamini Injili.
Lakini waoga, wasioamini,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji,
wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa
wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto Na kiberiti.
liwakalo moto na kiberiti.
Ndivyo ndio Injili inasema, na hiyo ndio mauti ya pili. Watu ambao wamekataa kuamini Injili, Mungu anasema mahali pao ni katika ziwa la moto. Wazinzi na waasherati mahali pao ni katika ziwa la moto. Walevi, ziwa la moto. Mungu anataka uchukue hatua.
Mungu anataka uchukue hatua, dada yangu, mama yangu. Mungu anataka uchukue hatua ya kutubu na kuacha dhambi na kukaa maisha masafi. Marko 1, Marko 1 mstari wa 15.
Marko 1 mstari wa 15. Marko 1:15.
Marko 1:15.
Akisema,
Yesu akisema,
wakati umewadia,
wakati umewadia,
ufalme
ufalme
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini habari njema.
Tubuni Ya na kuiamini habari njema. Yesu anataka utubu dhambi. Yesu anataka utubu dhambi. Yesu anataka utubu dhambi.